Mtazamaji wa Manara TV, nje ya uwanja wa Azam Complex baada ya dakika 90 kukamilika, goli 2 kwa Yanga na goli 1 kutoka kwa Mashujaa, na uwanja rasmi umebadilishwa jina na msemaji wa Young Africans Ally Kamwe. Uwanja sasa hivi unaitwa Muda Complex.
Unaitwa Muda Complex. Hajakosea. Mimi kwanza niseme tu, limepigwa mpira murua utamu halu watende, simliwaita mashujaa kumbe kwa Yanga vibonde, wamepigwa na butwa wajui wapi waende, Yanga imewachanganya na wewe itakuchanganya.
Naam. Naam. Bwana.
Na leo naweka wazi, sikiliza hii siri, mfalme wa Chamanzini mmoja Mudathiri.
Bwana wewe. Naam. Muda. Naam.
Kuna kama ugumu lakini mnaupata Yanga sasa hivi tangia kurejea kwa ligi kuu.
Mimi naona hamna ugumu, ni sisi tu tunajipangia bwana, tushinde dakika hii. Mudathiri tutashinda dakika hii, sawa sawa kocha. Kwa hiyo tunajipangia, ndio maana nchi tuna relax, tunajua chuma hiyo. Wewe utakuwa na pressure, sijui Pacome katoka, tulia wewe. Hayo mambo yapo kwa process, uwanja wa kwetu. Hadi tukishasema Mudathiri Complex, basi ndo mfalme wa chama.
So far debut kwa Okrah Osimhen wa Young Africans amecheza dakika chache baada ya kurejea kutoka kwenye majeraha aliyopata katika Kombe la Mapinduzi. Kiwango chake unakizungumziaje?
Kiwango kizuri, amecheza vizuri. Huwezi kusema kama ametokea kwenye majeraha na alivyocheza vile. Kwa hiyo ameimarika vizuri, po strong, na tunaamini Mbeya ataenda kutupa kitu kizuri na kitu bora, tutapata pointi tatu nyingine.
Mara nyingi sana Yanga anavyoenda Mbeya mechi inakuwa ngumu ngumu sana, iwe kwa Mbeya City ama kwa Tanzania Prison. Mnaenda kusherehekea miaka yenu 89 Mbeya dhidi ya timu ngumu, timu ambayo inaonyesha upinzani mkubwa sana. So far kwa taarifa zilizotufikia, Azizi Stefan Ki amesharejea. Wewe taarifa hizi umezipokeaje na wana Mbeya watarajie nini kutoka kwa klabu ya Young Africans?
Mimi kwanza kwangu ni furaha Magician kurejea kwake, nadhani timu pinzani wao ndo wanaumia, lakini sisi tunafurahia. Ni moja ya mtu ambaye amehusika kwenye magoli mengi, ana magoli mengi ndo anaongoza, niseme top score nimalize hiyo. Na ana assist, kwa hiyo ana mchango mkubwa wa kutengeneza mabao. Sisi tunafurahia kurudi kutoka AFCON. Labda tunamsubiri tuna Djigui Diarra, lakini hata asiporudi bwana Msheri yupo.
TN heri pazito sana.
Hamna upazito kaka. Hamna upazito.
Watu wanasema mbona afungi na nafasi anapata.
Mimi naamini atakaa vizuri na atascore. Atakaa vizuri na unaona kabisa na kuonesha ana kitu. Kwa hiyo tusubiri, swala la muda tu. Mbeya anaenda kutuonesha kitu.
Pengine kwa upande wako nani amekuridhisha katika dakika 90?
Dakika 90 mfalme wa Chamazi ameniridhisha sana. Mudathir Yahya siku zote mimi nakuaga nasema, ninapomuona Mudathir Yahya akiwa juu, chini yupo Khalid Aucho, daktari wa mpira, nafurahi sana. Kwa sababu hao walinipa furaha tarehe 5 na ni watu ambao nimewafuatilia kwenye zile idadi ya goli nyingi nyingi, wamekuwa wakifanya vizuri sana pale kati. Kwa ni mtu ambaye nafurahi na enjoy nikimuona Mudathir Yahya, nikimuona daktari wa mpira, nikimuona pale juu Pacome Zouzoua, nafurahi sana na naamini kabisa Joseph Ugwadu atafanya vizuri sana, atafunga sana. Bado Joseph Ugwadu.
Joseph Ugwadu.
Ugwadu. Joseph Ugwadu.
Ana ugwadu wa goli, ana ugwadu wa magoli, sio tena guede, ugwadu.
Ana Ugwadu. Ugwadu.
Sasa mtu mwenye ugwadu ni mtu mwenye ushauku au shauku ya kufanya jambo. Mechi tatu ugwadu hatujauona.
Ndo atauonesha mechi inayofuata insha Allah. Ugwadu.
Tumalizie na hili la Mzizima Dabi, Simba na Azam, CCM Kirumba majira ya saa 10 kesho katika jiji la Rock City Mwanza.
Lolote baya liwakute madunduka. Yaani lolote baya liwakute madunduka. Wallahi mimi siwaombei kheri. Mwenyezi Mungu ananiona hapa, shahidi, na hii video ipo. Siwaombei kheri. Allahumma ja'alna Azam FC yaumul Juma.
Naam, amin.
Mungu ijalie Azamu imkande Simba kolo dunduka.
Naam, amin.
Anaifuga panyarodi kwenye jengo lake Msimbazi wakandwe kesho.
Amin.
Watafute ofisi wasifuge panyarodi pale Kariakoo pale.
Lakini wana uwanja Bunju.
Ndio.
Uwanja upi Bunju?
Uwanja upi?
Bunju wamejenga ukuta afu umeondoka na maji.
Wamejenga ukuta.
Kelele za chura zimnyimi tembo kunywa maji.
Maji gani wewe?
Wewe njoo huku unafungwa kesho.
Maji gani?
Na nikwambie kaka.
Tano, tano ngapi? Njoo, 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 njoo,
Njoo, njoo.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi mechi nishaiangalia.
njoo.
Wanasema hauna jengo.
Baba, nakwambia
Jengo una kwamba wewe mchezaji unamtambulishia Bunju.
nani?
Wao wanasema kwenye ukuta.
Kwenye ukuta.
Sasa hao waseme wanavyosema. Nilimtambulisha awe kwenye ukuta awe juu ya nyumba, mimi ananipa matunda na shiba. Wamemtambulisha mchezaji kwenye giza tumuoni, sasa hivi tena uwanjani hawamuoni, wanaumana. Sasa waulize kinachouma ni nini wakati wamemtambulisha kwenye giza? Ndio watakamuone kwenye mwanga?
Kesho una lipi la kusema kuelekea mchezo wa kesho?
Mimi nakwambiaje ndugu yangu, hawa wanitunzie tu nafasi yangu. Kwa Yanga yao hii sasa hivi ambao hata Mashujaa anajua mfumo wao. Anajua kabisa Yanga ni hapa nimemkamata. Hawanitishi.
Wanitunzie nafasi yangu, mnyama nakuja.
Tano blaza.
Kaka, mimi ngoja nimpe jibu lake.
Mnyama nakuja.